الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغم اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. إخوة الإيمان، اسمحوني اليوم سوف ننتقل إلى سيدنا محمد الفاضل. Kidogo mnisamehe kwa kuchukua wakati wenu, ayuha almushahiduna alkiram, asayiduna wasayidat, kwa sababu hadhira hii itaelekea moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na msamaha wenu utapatikana kwa sababu yeye alituita sisi ni vipenzi vyake, baada ya kuonekana kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake ametutaja sisi baada ya kuonekana na huzni. Aliulizwa, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, mbona tunakuona una huzuni? Akasema, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Wakauliza, walasna ahbabak, sisi hatumo katika vipenzi vyako? Akawaambia sahaba zake, antum ashabi, nyie ni rafiki zangu, ni sahaba zangu, ni jamaa zangu. Wa ahbabi man yatuna min ba'di, lakini vipenzi vyangu ni wale watakaokuja baada ya mimi. Wa amana bi walam yarauni, na wakaniamini ile hali hawajaniona, lakini ninyi mnaniona. Kwa hiyo watu hao ndio vipenzi vyangu. Lakini Imamu Ahmad akaongeza Mtume kutuvuta karibu, kishawahi kusema tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu peponi, lakini watafsiri wengine wanasema shajaratun min ashjaril janna, mti mzuri katika miti mizuri ya peponi. Atapewa liman amana bi walam yarani, kila alioniona akaniamini. Lakini mara nyingi atapewa nani zaidi? Akahesabu thumma tuba thumma tuba mara kadhaa. Imamu Ahmad asema mara 7. Hizi zote ni nani? Liman amana bi walam yarani, kila ambaye ameniamini ile hali hajaniona. Angalia Mtume alivyokuwa na usulub wa kuwavuta watu waliokuwa mbali kuwa karibu na yeye, japo na wale aliokuwa nao pia alikuwa na takrima nyingi zaidi yao. Moja kati ya safari zake na sahaba zake hawa watukufu, walifika pahala akawindwa mnyama, akakamatwa mnyama. Sasa mnyama yule ashughulikiwe kama kitoweo, watu wapate riziki. Lakini kwa sababu Kumhudumikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa. Basi kila mmoja akawa anataka thawabu na fadhila, afanye khidma. Barakallahu fil khidma. Wa mwanzo asema alayya dhabhuha, wa pili akasema wa alayya salquha, wa tatu asema wa alayya tabhuha. Wa kwanza akasema mimi nitachinja, wa pili akasema mimi nitachuna, wa tatu akasema mimi nitapika. Sasa Mtume yeye asubiri kilichokuwa tayari, lakini kwa sababu yeye ni qudwatuna wa uswatuna, akasema wa alayya jamul khatabi, akasema na yeye lake, mimi nitakusanya kuni mpate kupika. Na kweli wakashangazwa, kazi kubwa waliiacha akaifanya yeye. Sasa mimi na wewe itakiwa tuelekee kwa kiongozi kama huyu mwenye fadhila na karama. Ndo hata katika suratu, miongoni mwa sura za Qur'an, Suratu Furqan, Mwenyezi Mungu asema wa yawma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Aya hii si fasiri na ina sababu yake kushuka, lakini ni mtu alisilimu baadaye akakufuru kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukataa mafundisho ya Mtume hatong'ata kidole chake tu, bali atauma mkono mzima siku ya Kiyama. Mafundisho ya Mtume yana nuru. Miongoni mwa mafundisho, la haula wala quwwata. Mtume sallallahu alaihi wasallama binafsi yeye alikuwa ni yatima, na miongoni mwa tabia yake kana yuadhimu ahla din, alikuwa akiwapa heshima watu wenye dini, wa yuhibbu almasakin, akiwakumbatia maskini, yuhibbu lahfani, akiwapenda wanyonge, wenye madhaifu ndo walikuwa wake, na Mola wake kamwamrisha afanye hivyo Muhammad. Lakini hasatan ameelezea umuhimu sana wa kuishi na yatima. Allah anasema fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqah fayaqulu rabbi ahanani. Fa amma al-insan, ama mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, atakapopewa ibtilaya, fa inibtulita, ukijaribiwa, tabia ya kibinadamu, mwanadamu Mwenyezi Mungu akimpa mtihani wa kumneemesha, akimneemesha huwa na kiburi, asema dhahaba anni sayya, sina dhambi, ndo maana mambo yanakuwa hivi. Au anasema rabbi akramani, Mungu mimi kanikirimu. Ukirimiwe wewe umekuwa nani? Tuache kuneemeshwa, tuje upande wa pili. Allah anasema akimtingisha mja wake, faqadara alaihi rizqa, faman qudira alaihi rizqa, ay ilotiwa unyonge, ikatiwa dhiki ile riziki yake, fayaqulu rabbi, anasema Mola wangu ahanani, Mwenyezi Mungu hapa kanionea, Mwenyezi Mungu hapa kanidhalilisha. Huyu Mungu atakuwa labda watu weupe peke yao, maanake watu wanaona watu weupe ni wenye kuneemeshwa, lakini Mwenyezi Mungu asema kalla, wallahi si hivyo, hujanyongeshwa, wala si wingi wa dhambi peke yao, ila kuna jambo umesahau. Kalla bal la tukrimuna alyatim, hamna takrima nyinyi kuwalea mayatima, kuwafikiria mayatima. Hii watu wamesahau. Kumbe bila aksi, kinyume chake, wallahi, na ndio ilivyo kinyume chake. Wanasema kula sharai lislam fiha khairu, kila sheria moja ya Kiislamu ni nzuri, wa salahu lilinsan, na ina maslaha. Yani sheria ya Kiislamu inatizama mafsada wa maslaha. Ndio pale Allah sema in ahsantum ahsantum li anfusikum, yani mkifanyia jambo kheri ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo hizi awamiri la zikielekezwa, kuna kufungua kwanza dunia yetu, kisha akhera pia. Kwa hiyo miongoni mwa kitu kinacholeta maisha tandhanka, Nudhayiq alaihi rizqa, mtu kufanyiwa tight ugumu wa riziki yake ni kuto kukirimu mayatima, ni kuwasahau mayatima, na ni ule udhaifu wa imani yetu tu. Lakini yatima ilikuwa hata dunia isimjue kwamba yeye yatima, lakini kwa udhaifu wetu tumemwekea kituo kule yatima, dunia nzima tunaiambia yule yatima, na itakiwa kila mmoja amlee yatima hata asijihisi ule uyatima. Inna fi'la raddu fikiria mara mbili kwanza yatima. Hebu fikiria hapo ulipo ndugu yangu Muislamu hivi sasa, Mungu akutawilishie umri akakuchukua ukaacha mayatima. Unafikiria mtoto wako atalelewa na nani? Hana pa kuita baba tena mtoto wako. Unaonaje anaenda pahala anaomba anasukumwa? Anaomba anasukumwa kwa sababu yeye ni yatima. Angalia huzuni anazozisikia. Basi mtu hata akishika zile nywele za yatima, Mwenyezi Mungu humfutia madhambi yake. Miongoni mwa babu karahiyatun neema, mlango wa kuchukiwa na rehema za Mwenyezi Mungu, hata yule mtoto yatima unapompromise, ukimpa ahadi, nitakupa kitu fulani, usimtekelezee kwa sababu ya ule uyatima na ni mdogo hana madhambi, pia kuna baadhi ya mambo yatakukuta katika maisha yako. Wanachuoni sema tekeleza, huyo ni yatima huyo. Nyumba ya Mtume imelea mayatima wengi. Sasa kwa sababu hisia ya kumchukua yatima hatuna, maanake mtu anasema hawa mayatima wanakuwa kama street children, hawasikii watu kutu, utakufuru Mungu bure. Kwa hiyo tumewawekea vituo, si mbaya sana, basi tuvishughulikie hivi vituo. Watu wanaoshughulikia mayatima hupewa majina mabaya, kwamba analea mayatima naye sasa kashakuwa kama yatima, anaomba, anaombea mayatima, anawaombea mayatima. Mayatima wana njaa, Idi ndo kama hiyo inakuja, mara nyingine hawana hata cha kukivaa, unamkuta maskini. Na wanawake kwa sababu unajua mwanamke leo hapa niko na social media zaidi ya moja ikiwemo Othman Michael Online TV, lakini leo hasatan naizungumzia An-Nisa TV. Hii ni TV iko Mombasa, na mimi alhamdulillah nipo Kenya Mombasa. Hii TV ina jina la mwanamke, Al-Umm, mama. Mwanamke ni mama wa dunia nzima. Yaani watu wote duniani wamezaliwa na mwanamke. Baada ya kujizaa mwenyewe akazaa wanaume. Hakuna mwanaume alioingia reba. Kwa hiyo mama ana huruma. Mama ni mlezi. Alikuwa amekaa baba na mama, wamezaa mtoto wao, kila mmoja ataka fadhila kwa mtoto yule. Kisha akasema baba, mimi na wewe nani ana haki na huyu mtoto nani? Baba akasema mimi ndo nina haki zaidi wa kuhudumikiwa, kwa sababu mimi huyu mtoto ndo nimefanya juhudi ya kumtafutia mama bora. Kama ataenjoy na mama bora, mimi ndo nimemtafuta, na mimi ndo mwanzilishi wa familia, na huyu mtoto nilimbeba mgongoni mwangu, halafu nikakupa we, nikamzaa, nikakupa we, ukalelea katika mfuko wako. Kwa hiyo huyu ni wa kwangu, ni damu yangu. Mama akasema ni kweli, lakini mume wangu, wakati umembeba mtoto huyu mgongoni mwako, ulimbeba kwa wepesi, hata hukuhisi kama umebeba mtoto. Na siku unamzaa, ulimzaa kwa matamanio, ulikuwa unastareheka. Lakini mimi kumbeba, hata Allah akasema nishkurli waliwalidayhi au wasaina linsana biwalidayhi, tumusie mwanadamu kwa wazazi wake wawili, akaongeza hamalatuhu ummuhu wahnan ala. Lakini asimsahau mama, kwa sababu mama mimi nimembeba kwa uzito, sio kwa wepesi kama wewe. Wadhatuhu qur, hata kumzaa kwa shida, pengine nife au afe yeye, lakini wewe umemzaa kwa usahali, kwa matamanio. Nani ana fadhila juu ya mtoto? Yule baba akasema kweli wewe ndo mlezi. Na kama alivyosema Mtume, uheshimiwe mara tatu. Ni kweli kina mama wana daraja, na ndio maana kina mama hawatolewi machozi. So anayemtoa machozi mwanamke, maandishi yanasema huyu ni muuaji. Sasa jambo hili la mayatima limechukuliwa na An-Nisa TV. Kina mama pia katika mji wa Mombasa wanashughulika kulea mayatima, na hili jambo la ulezi wa mayatima kina mama wako mstari wa mbele zaidi hata kuliko kina baba. Hata huko kwetu hawa ni walezi hawa.
Ni walezi kweli kweli, na akimlea yatima najua mambo mengi yametimia, kwa sababu mama ni mlezi, baba ni baba tu, ni kusimamia. Lakini hata baba kama ataachwa na mama, hata watoto hawakui sawasawa. Lakini mama akifika kwenye tarbia ya mayatima, hapo ndo watoto wamefika pahala pake kabisa. Kwa hiyo kufungua maisha yetu ni kumkirimu yatima, ni kumchangia yatima. Kila mmoja ana responsibility, ana jukumu. Wewe huwezi kuandaa mazingira kama hayo, basi wale ambao wanaweza waaidi, waunge kwa njia moja ama nyingine. Hususan hivi sasa tupo katika Shaaban, tumebakiza pengine siku 9 tu ya jiu Ramadhani, inaingia hivi sasa Ramadhani. Ama huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao una fadhila kubwa kabisa. Ni mwezi ambao itakiwa watu wajipendekeze katika mambo mbalimbali, wajipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mathalan kufadhili watu kama hawa, mayatima kama hawa. Sayyidina Dailami anasema fa idha dakhala lailati Ramadhan, ukiingia ule usiku wa mwanzo tu wa Ramadhan, amara Allahu haulai almalaika an yakufa ani tasbihi wa yastaghfir li ummati Muhammad. Ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani ukija, kuna malaika hamalatul arshi, Mwenyezi Mungu wana ibada zao wanaendelea nao, huwaambia wazistopu zile ibada. Baada ya hapo ni kutakia rehma, kutuombea maghfira sisi, ni kuonesha nahnu fi shahrin la yuadiluhu shahran akhar, tunaingia katika mwezi ambao huwezi kukompea na mwezi mwingine wowote. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima rajulu anfu mri'in thumma raghima, atakuwa amepata hasara yule mtu ambaye adraka Ramadhana, ameudiriki mwezi wa Ramadhani ukaingia na ofa zake ukaisha, walam yughfaru lahu, alafu hakusamehewa makosa yake. Kwa sababu usiposamehewa Ramadhani, mwezi gani utaufananisha na Ramadhani? Sasa huu Ramadhani ayama maadudati, ni masiku machache, ni kuyaandamisha kwa kheri, kwamba insha na imani sadaka yako utakaotoa kwa kituo kama hichi utakuwa umeitoa. Ukiitoa ndani ya Ramadhani, ujira wake ni mkubwa kuliko miezi mingine yote iliyopita. Kwa hiyo huu ni mwezi wa kuchuma, huu ni mwezi wa kutoa huu. Tufikirie mayatima hawa na mayatima wengine ambao tunakutana na wao, na tuchukue fursa hii kuwaombea Mungu hao wanaosimamia kituo hiki. Mwenyezi Mungu awape istiqama na awalipe vile vile ujira wao, na awape istiqama, kwa sababu kheri na shida, vitu vizuri, vizuri vyote hufunikwa na matatizo na udhalili, ili wale wenye subra wapate kunufaika peke yao. Kwa hiyo Mungu awasubirishe katika kulea jambo kama hili, na tunamwomba Mwenyezi Mungu pia hao watoto awakuze katika maadili yaliyokuwa mema. Sina shaka, japo sikuambiwa, Mombasa kuna madarisi nyingi, kuna halqatu taalim tele. Kwa hiyo nina imani hao watoto hao miongoni mwao kutakuwa na mahafidha ndani yake, wana maendeleo ya kiilmu. Elimu Mombasa ni rahisi sana. Sasa haya yote yanahitajika, na mimi mwenyewe ni surprise tu, ni surprise. Nilipewa habari hizi, lakini ningekaa vizuri inshallah na mimi ningetasadaka, lakini one day yes, nia yangu nishatoa, lakini Mwenyezi Mungu akinijalia, nafikiri namba zao zitakuwa zinapita hapo hewani. Nitumie fursa hii, nilitaka kuongea kifupi, nitumie fursa hii kwa wale vipenzi akhilla habaibi waliokuwa Mombasa. Alhamdulillah tupo hapa, lakini tupo kama hatupo. Kule kuna senta nyingine itokea dharura. Kwa hiyo inshallah kheri, siku mbili za usoni pia naweza nikawa katika nchi ya Tanzania. Niwatake radhi baadhi ya maratibu wengi au barnamaji ambazo zimepangiliwa. Mathalan Masjidi Musa Ijumaa ijayo ilikuwa mimi ni khatib biidhnillahi alkarim. Kupitia hili naomba radhi inshallah, pengine nsiwepo, nikiwepo inshallah nipeni hutuba hiyo, ndo pahala petu. Nikiwa nishatoka basi mnipe udhuru. Najua siwezi kuwapigia watu wote walionipa taratibu, isipokuwa nitatumia tu kupitia online yangu. Lakini kuna baadhi ya radio vile vile kama Radio Rahma na zingine sizikumbuki majina. Kesho nilikuwa nina vipindi lakini pengine nikazidiwa. Nisipozidiwa inshallah nitakuwa pamoja na wao. Nao nichukue fursa hii pale ambapo Mwenyezi Mungu atujalia kuwa hai, Tutakuja kuonana tena inshallah katika ulimwengu wa dawa. Nikutakieni kila la kheri, na muomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawlan wa yattabi'una ahsana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin walhamdulillahi rabbil alamin.